Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sayyidil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa ashabihi wa sallama. Ndugu yangu mpenzi wangu, kokote pale ulipo juu ya mgongo wa ardhi ambapo sauti yangu inagonga ngoma za masikio yako, ninakualika tena katika darsa zetu, darsa ambazo tunafunzana mambo mbalimbali muhimu kabisa katika maisha yetu, mambo ambayo yanatusaidia ama yanatujuza kujua namna gani tunaweza tukapambana na mitihani, misukosuko na majanga tunayokabiliana nayo katika maisha yetu. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa darsa hii, kokote pale ulipo duniani, awali ya yote sina budi ya kukwambia la taqnatu min rahmatillah. Mahma kana matatizo yako, dhiki zako, shida zako, mabalaa unayoyapitia, vyovyote vile itakavyokuwa, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah anasema innahu la yai'as min rauhillahi illa alqaumil kafirin, kwa hakika hali ilivyo hakati tamaa ila mtu aliyekufuru. Waliokufuru ndio wanaokata tamaa, lakini mtu ambaye imani yake iko thabit, imani yake imesimama barabara, katu katu hawezi kukata tamaa, anaendelea kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maneno aliyomwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama, watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, na endelea kutegemea kwa yule aliye hai ambaye hafi, alladhi yaraka hina taqum, Allah ambaye anakuona pindi unaposimama usiku na kufanya ibada mbalimbali za kumuomba Allah juu ya mambo mbalimbali. Wataqallubaka fi sajidin, Allah ambaye anaona mipinduko mipinduko yako katika wenye kusujudu. Kwa ndugu yangu mpenzi wangu, kokote pale ulipo duniani, matatizo yako vyovyote yatakavyokuwa, usikate tamaa, endelea kutawakal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, endelea kusimama na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kwani kwa hakika Allah hamtupi mja wake. Ukisimama vyema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hawezi kukuacha. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, yoyote atakayesimama na Allah akamtegemea Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, fahuwa hasbu, Allah subhanahu wa ta'ala atamtosha. Ndugu yangu mfuatiliaji wa darasa zetu kokote pale ulipo duniani, leo biidhnillahi alkarim nitumie hizi dakika chache kukuelezea agano la kichawi ama agano la uchawi. Wengi katika watu wanaoteseka katika zama hizi juu ya mitihani mbalimbali, juu ya shida mbalimbali, juu ya mabalaa mbalimbali, ama wale ambao wana starehe lakini ni starehe ndogo, nyuma yake ina masharti makubwa na masharti magumu yanayotokana na agano la uchawi. Lakini wapo ambao wanaoteseka na agano la kichawi, wapo ambao wanapata matatizo kutokana na agano la kichawi ambalo agano hilo hawakuliingia wao, ama mkataba huo hawakuuingia wao, bali wameuingia wale waliotangulia kabla yao, na hatimaye agano ile kaendelea kuteza vizazi na vizazi kwa matatizo, dhiki, mabalaa na maradhi mbalimbali. Sasa leo ndugu yangu Muislamu, nataka nikufahamishe agano la kichawi ama agano la uchawi. Manake wengi wanaoteseka katika jamii ya hivi sasa, wengi ambao wanaushutumu katika jamii ya hivi sasa kuwa wamezunguka katika viringe mbalimbali, wamezunguka katika majlisi za Qur'ani za visomo mbalimbali, wamezunguka katika dua za hadhara ya moja kwa moja mbalimbali, katika viwanja mbalimbali, lakini bado wanalalamika hawaponi.
Kumbe nyuma yao wana maagano mazito kabisa ya uchawi yaliyokamata maisha yao, yakakamata na vizazi vyao. Sasa leo biidhni rabbil alamina nataka nikufunze agano la uchawi ili uweze kujua agano la uchawi ni nini na linamtesa mtu vipi. Lakini biidhni rabbil alamina tutaangalia na nukta chache kabisa namna gani mwenye kukutwa na agano ya uchawi, ama kama una agano ya uchawi kwa kujua ama kwa kutojua, namna gani unaweza ukajisaidia ama kujitibu ama kujiondoa katika agano la uchawi. Ndugu yangu Muislam, agano la uchawi ni kwa lugha fupi ni mkataba ama ahadi. Ni mkataba ama ahadi anayoingia mtu pamoja na sheitan ama koo fulani ya sheitani ama majini waovu waliomkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa malengo maalum. Aidha ni kwa malengo ya mtu kupata mali zilizopindukia, ama mtu kupata cheo kikubwa, ama mtu kumiliki vitu ambavyo si hali ya kawaida mtu kuvumiliki, ama kukamata uchawi utakaomfanya kuwa gwiji katika jamii aliyokuwa nayo. Sasa ndugu yangu Muislamu, asihiru, uchawi ni amalun yutaqarrabu bihi ila shaitan. Ukisikia uchawi maana yake ni matendo ama ni kitendo kinachomkaribisha mtu kwa sheitani. Yani kitendo, utendi uchawi ila ni katika mambo yanayokukaribisha zaidi kwa sheitani. Na kila anayekurubia zaidi kwa sheitani, sheitani hayuko tayari kumhudumikia illa bimuqabil, illa kwa agano zito kabisa la uchawi. Hapa tunawapata ndugu zangu wanaobeba mali za ndagu, ndugu zetu ambao wanaobeba mali za masharti, ama wale ambao wamepata cheo lakini kwa masharti maalumu, ama walioamua kuubeba uchawi na kutesa watu katika jamii kwa masharti maalum. Fala shaitana yakhdumu insanan illa bimuqabil, wala shaitani hayuko tayari kumhudumia mwanadamu katika kumpa mali anazozitaka, katika kumsaidia katika uchawi anazozitaka na kutesa watu, illa bimuqabil, isipokuwa kwa agano zito kabisa, agano linalotokana na uchawi. Kwa kuna baadhi ya watu wameshika vyeo vikubwa katika jamii tuliokuwa nayo, lakini nyuma yao wana maagano ya uchawi. Wapo watu ambao wanamiliki mali wakihesabika kuwa ni matajiri wakubwa, lakini siri ya mali wanazozimiliki nyuma yao kuna maagano mazito kabisa ya uchawi. Lakini wapo ambao wamemiliki uchawi uliokuwa mzito kabisa, wanatesa watu, akimnyoshea mtu kidole kesho jua haioni. Kwa sababu gani? Wana maagano makubwa kabisa walioingia na mashaitani, wale mashaitani wabobezi wa uchawi. Ndugu yangu Muislamu, si kila shaitani ni fundi wa uchawi, ama sio kila shaitani anaujua uchawi sawa sawa. Wako baadhi ya majini ndiyo mabingwa katika masala ya uchawi, ndiyo wanaujua zaidi uchawi uko vipi, na wanajua namna gani ya kuitengeneza na namna gani ya kupeleka. Mfano, kuna uchawi inaitwa sihrun yasduru minashaitani nafsuhu, ni uchawi ambayo anafanya jini mwenyewe, anaibeba jini mwenyewe, anaipeleka jini mwenyewe na anailinda jini mwenyewe. Wanawachuoni wanasema fahuwa aqwa anwa'i sihir, ni katika namna nzito kabisa za sihiri hizo ndugu yangu, hapewi mtu ila kwa masharti mazito kabisa ya kuingia agano la uchawi huo. Ndugu yangu Muislamu na mpenzi katika imani, kabla ya kuingia katika hili agano ambao wengi inawatesa watu tuliokuwa nao zama hizi, maagano mengi yanawatesa watu ni yale ambayo hawayajaingia wao, waliingia baba zao ama babu zao. Hatimaye yale maagano yanawatesa wao, yanawatesa watoto wao, vijukuu pamoja na vining'ina. Sasa yapo baadhi ya masharti huwa wanapewa. Haya masharti yanapopewa akayakubali kuyabeba, na ni masharti mazito kabisa ya kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ili awe na mali zaidi au awe mkubwa zaidi katika jamii anayoitaka, wanawachuoni wanasema wa kullama kana sahiru ashaddu kufran, Kana shaitanu aqraba wa akthara ta'atan lahu, ili kila mwanadamu anapotenda yale maagano yaliyobeba kufuru iliyokuwa nzito na masharti makubwa aliyopewa, akawa yuko tayari kuyabeba kwa ajili ya maslahi madogo ya dunia, kwa ajili ya kupata mali ambayo ataishi nayo duniani kwa miaka 10 mpaka 15, hazidi hapo maskini, na kuna wengine hata huko hawafikii. Kila anapobeba masharti makubwa na anapobeba masharti mazito, kana shaitanu aqraba wa akthara ta'atan lahu, ndiyo yule shaitani anakuwa karibu naye zaidi na anakuwa mwepesi zaidi wa kumtuma na kutekeleza yale mambo ambayo anayoyataka. Msione ndugu zangu Waislamu vinaelea, mjue hivyo vimeundwa. Si kila unayemuona anamiliki mali, majumba na baadhi ya mambo ukajua mali zile anazipata kihalali. Wengine wanazipata kwa masharti mazito na kwa maagano makubwa, maagano ambayo baada ya kufa kwao yanabaki yanatesa watoto wao pamoja na wajukuu wao. Miongoni mwa masharti hayo, anaweza akawambia katika kizazi chake awe ana desturi ya kuua mmoja katika kizazi chake kila baada ya muda fulani. Ndio maana kuna baadhi ya familia za kitajiri ukizitazama ndani yake kila baada ya mwaka au miaka miwili au miaka mitatu anakufa mtu katika familia hiyo. Taban, suala la kufa si swala la ajabu, kwa sababu kifo kimewekwa na Allah ndiye aliyekiweka kifo, na Allah ndiye anayesema kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi itaonja umauti, kila nafsi itakufa. Lakini kuna baadhi ya vifo vya wengi wanaokufa si kifo iliyokuwa sawasawa, kifo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka katika mipango yake kama vile inavyotakikana, bali wakati mwingine Allah anawakubalia kwa ajili tu ya kuwatekelezea yale maagano walioingia, na akiwakamata kuwaweka katika mkono wake, wanakuwa wana hali ngumu kabisa wakati huo. Sasa wakati mwingine mtu anafanya yale maagano na kuhakikisha katika familia yake kila baada ya muda fulani, aidha mwaka anakufa mtu, miaka miwili anakufa mtu, na wanakufa katika cheni ile ile, mtiririko ule ule, maradhi ile ile, na aina ya kifo kimoja, jambo ambalo linaloshangaza kupita kiasi. Kifo ya kawaida haiko hivi ndugu yangu mpenzi unayenitazama, lakini utasikia kifo yao ni lazima mmoja agongwe na gari, watu watano mfululizo wote, kila mwaka mmoja anagongwa na gari, tena anaumia katika sehemu moja hiyo hiyo sehemu, na mtu ndio anaumia sehemu hiyo hiyo, na mwingine na mwingine, jambo ambalo linastaajabisha kwa kiasi kikubwa. Asilimia kubwa ya masala haya pana agano la kichawi lililoingiwa baina ya mtu na baina ya mashaitani, magwiji yale ya uchawi, na hatimaye familia inakuwa inateketea. Kwa hiyo baadhi ya familia kuna vifo iko ndani yao, wana silsila ya vifo, vile vifo vinakuwa ni vifo vya maagano ya kichawi. Ama wanaweza akapewa sharti nyingine. Mmewahi kuona katika baadhi ya familia, lazima utakuta ni familia ina utajiri, ina uwezo mkubwa, lakini ndani yake kuna mtoto ndondocha. Subhanallah. Hapa kuna mtoto zezeta anayevuja ukenda muda wote, hata kuzungumza hazungumzi. Fala haula wala quwwata illa billah. Machizi wote mnawaona katika baadhi ya familia na wenda wazimu katika baadhi ya familia ambao yuko ndani na anatunzwa, anahudumiwa vizuri, ana chumba yake maalum. Baadhi ya mandondocha na machizi wengine katika majumba yetu ni maagano mazito walioamua kuwaingia baadhi ya watu kwa ajili ya kupata maslahi madogo ya kidunia. Ila sikusudia kuwa kila sheitani ama kila chizi ama kila ndondocha utakayemkuta katika nyumba basi nyumba hiyo ni wachawi, la hasha. Bali wengine wanakuwa ni maradhi ya kawaida yamewakuta kwa mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini asilimia kubwa wapo ambao wanawatesa ndugu zao kwa kuwaweka mandondocha kwa sababu tu ya maslahi ya kupata mali fulani. Yani watu wako tayari tumtoe ndugu yetu kama kafara, akawe ndondocha, awe kichaa, awe mwenda wazimu, ili sisi tumiliki hizi mali. Mali za dunia ndugu yangu, hakuna aliyezikwa na mali. Kumbuka itafika siku yauma la yanfa'u fihi almalu wala albanuna wala aljaa, itafika siku ambayo haitomfaa mtu mali yake, haitomfaa mtu watoto wake, haitomfaa mtu cheo yake. Wa amalu salihan innahu bima ta'maluna khabir. Ndugu yangu Muislam, ama sharti mwingine, wapo ambao utamkuta mtu Katika familia fulani wana maradhi yasiyopona. Yani familia fulani kama inaugua kidonda, basi ni kidonda ndugu. Kidonda zile haiponi katika familia ile. Mtu anauguza kidonda ile kwa miaka na miaka mpaka anakufa nayo, kidonda haiponi. Na kuna baadhi ya familia utakuta maradhi yao ni sukari, lakini ile sukari ni sukari ya maajabu, ni sukari isiyoeleweka. Anafika kwa daktari, anapima ile sukari, sukari inaonekana imepanda mpaka daktari anachanganyikiwa, mpaka daktari anashangaa, anasema hii ni sukari gani? Mbona sukari imekuwa ni kubwa kiasi hichi na bado mtu anaonekana yuko mzima? Jua baadhi ya maradhi mengine ni maradhi ya maagano ya kichawi. Ama utakuta mtu ana pressure, pressure inapanda mpaka 150 chini ya 120. Daktari anashangaa, kipimo inaonesha subhanallah, pressure iko juu. Mtu anachanganyikiwa, anasema sielewi hata mimi ni kitu gani. Wakati mwingine maradhi yale ni maradhi yanayotokana na maagano ya kichawi. Lakini leo biizni Rabbil alamina, mwisho wa darasa yangu nitakupa solution kwa familia ambazo zinateseka na hizi agano za kichawi, zikawa zina maradhi mbalimbali wanateseka, aidha ya sukari ama mapresha na maradhi mengine mbalimbali yasiyokuwa hayo. Ndugu yangu Muislam na mpenzi katika imani, ama kuna wengine wanaweza wakapewa masharti ya kutumia baadhi ya athari za ndugu zao ili kujinufaisha katika utajiri wao. Kuna baadhi ya familia wapo watu ambao waliochagua kwenda kuibeba ile uchawi, na cha ajabu Qur'ani inasema walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Cha ajabu wanajua haya tulokwenda kuyabeba na kuyachukua ya uchawi, akhira hatuna chembe ya bahati, akhira hatuna letu, akhira hakuna bahati tuliokuwa nayo, ni moto wa jahannam inawasubiri. Sasa wakati mwingine kuna baadhi ya familia mnaweza mkakuta familia, na nikiyazungumza haya ndugu yangu Muislam, sina maana unitafsiri kila familia inayotokea basi ni sawa, la hasha. Kuna baadhi ya familia Allah ndiye anayesema wallahu faddala ba'dakum ala ba'dhin fi rizqi, Allah ndiye anakunyanyueni baadhi kwa baadhi katika masala ya riziki. Lakini wapo katika baadhi ya familia watu walioamua kwenda kubeba uchawi. Ile uchawi anawafunga ndugu zake, ndugu zake wanakuwa hawafanikiwi, anatumia athari zao kunufaika yeye peke yake. Sheitani anamwambia ili tuweze kukutumikia, uwe mmiliki wa mabasi, uwe mmiliki wa mgodi, uwe mgodi wako uweze kutoa mali, ama uweze kupata mali zilizopindukia, ni lazima ndugu yako fulani na ndugu yako fulani na ndugu yako fulani tuwakate athari zao wao, tuwafunge waishi maisha ya duni, maisha dhalili, maisha ya mwisho, ili athari zile tukupe wewe uzitumie katika kujitajirisha na kupata utajiri mbalimbali. Sasa sio kila anayeteseka katika familia kwa ugumu wa maisha na uzito wa maisha, mnafika hatua mtakuta mtu anapewa sharti, tumia athari za ndugu zako kuwafunga ili utajiri upate wewe, na huna ruksa ya kuwasaidia. Ndio pale mtakuta baadhi ya matajiri, ila wale ambao Allah kaamua kuwarehemu, ila wale ambao Allah kaamua kuwaongoza katika njia iliyonyoka. Baadhi ya matajiri wanaotumia utajiri wa ndagu za kichawi. Mnakuta huyu ni ndugu, unaambiwa huyu fulani ni ndugu na mtu fulani, lakini wallahi akimwendea huyu hayuko tayari kumsaidia hata shilingi 500 kumpa msaidie ndugu yake. Lakini tizama anavyowasaidia watu baki, tizama anasaidia watu wasiokuwa na maana, sio kwa kupenda kwake. Sometimes haya mengine yanatokea ni kutokana na maagano mazito kabisa ya uchawi wanaoingia na baadhi ya mashaitani juu ya mapenzi yao ya dunia na kupata mali mbalimbali za kudunia. Na ndio maana asili ya mali hizi, mtu anapokufa na mali ile inapotea. Mali ya halali, mali iliyokuwa njema, mali iliyokuwa nzuri, isiyokuwa na shida. Haiwezekani mtu baada ya kufa tu ndani ya wiki moja, ndani ya wiki mbili, hakuna tena kitu. Wallahi alazim. Lakini mali hizi zinazotokana na ndagu ambazo binadamu wamekwenda kuzikamata na kuzibeba, mtu anapokufa pale pale, katizame ndani ya wiki moja, hata kama alikuwa na magari 300, hata gari moja hulikuti. Kwa nini? Asili ya mali ile aliamua kubeba ni asili ya mali inayotokana na mashaitani, na wale mashaitani baada ya kufa, agano lile baina yake yeye na wao linakuwa limekatika, linabakia kwa vizazi vyake vilivyobakia. Mali inaondoka, wanaobakia wanaoteseka ni ndugu zake. Sasa ndugu yangu Muislamu, ikiwa familia yako mmoja, baba yako, mama yako, bibi yako, babu yako aliwahi kuingia maagano ya kichawi akafa, kama ukifahamu agano lile linakuwa bado ipo, Kwa kuwa ipo ile agano ya kichawi, ndipo wale mashaitanu wanakuja kuanza kukamata watoto vining'ini na vining'inia. Mnajikuta maradhi yamewaandama, mnajikuta hali ngumu zinawaandama katika maisha, familia imeparaganyika, familia imebomoka, familia haina mbele haina nyuma. Kila mnavyojitahidi kujinasua katika masala fulani, wallahi aladhimu mnafeli. Kila mnavyojitahidi, umekwenda kwa shekhe huyu kupata kisomo, umerudi kwa huyu, umekwenda kwa, unapambana, dawa gani hujaoga, dawa gani hujajifusha, dawa gani hujakula, lakini bado mambo yanakuwa ni magumu. Wakati mwingine ndugu yangu, pale pana maagano ya uchawi, na maagano yale ya uchawi hayawezi kukutoka mpaka upate miti maalumu inayokwenda kuvunja maagano yale biidhnillahi alkarim katika mwili wako. Sasa ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa darasa zetu, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa wewe ni muhanga wa haya, unateseka kwa kujua ama unateseka kwa kutokujua, naomba unitegee sikio lako la moyo kabla ya sikio la kichwa, nikupe baadhi ya tips zinazoweza kukusaidia biidhni rabbil alamina ukajinasua kutokana na maagano ya uchawi. La kwanza kabisa, usikate tamaa vyovyote vile ilivyokuwa, iwe ni kwa kujua, iwe ni kwa kutokujua. La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Amini hakuna mwenye uwezo kama Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana umejitibu kwa muda mrefu mambo mazito, sukari imekutesa, presha imekutesa, maradhi ya figo yanakutesa, maskini ya Mungu umehangaika, kila wiki unasafisha figo, figo haikubali, ini linakusumbua, mara una matatizo kadha, mara mwili wako umeform kesho kitu kadha, maradhi yamekuandama maskini. Kumbe nyuma yako kuna maagano tu ya kichawi, wewe hujui, unateseka, unahangaika maskini, kila unalolishika huendi, hatimaye kila riski unayoipata inaishia kujitibu, na matibabu yenyewe unayoyapata hayakusaidii kitu chochote. Biidhnillahi alkarim, naomba nikusaidie baadhi ya tips zitakazoweza kukusaidia. La kwanza kabisa, usikate tamaa. Weka imani yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kaa ukifahamu Allah anapotaka jambo likuondoke hakuna mwenye kuzuia. Lakini jilazimishe kushikamana na ibada. Ibada mbalimbali jilazimishe kushikamana nazo. Wallahi alazim, ndugu Muislam na mpenzi katika imani, hakuna kitu kinachotatua matatizo ya mtu kama kushikamana na ibada. Al-istighfar, yani jitahidi sana kuwa unadumu na istighfar. Nuh aliwaambia watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, niliwaambia muombeni msamaha Allah, Allah ni mwenye kusamehe. Mkisamehe nini Allah atakupeni? Yursili samaa alaikum midrara, mtapata mvua. Wayumdidekum bi amwali, Allah atakupeni mali za halali, sio mali za ndagu zenye masharti ya kuwatesa watu na kuwatesa wajukuu. Wa banin, wale ambao dada zangu matumbo isiyokuwa na rutuba, shikamaneni na istighfar, Allah atatia rutuba na utapata mtoto katika maisha yako. Waja'al lakum jannatin waja'al lakum anhara, msiokuwa na mashamba, msiokuwa na mito, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuleta istighfar. Istighfar inavunja maagano ya kichawi. Istighfar inavunja maagano ya kichawi. Swala inavunja maagano ya kichawi, na salatu ala nabi, kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kunavunja maagano ya kichawi. Unaweza ukasema, Sheikh, mbona mimi hivi vyote ninafanya lakini bado mambo ni magumu? Mambo yanakuwa magumu kwa sababu wewe una haraka zaidi na unapupa zaidi, unataka ufanye leo, Allah subhanahu wa ta'ala kesho hakujibu. Kumbe wakati mwingine inaweza kuwa unafanya haya masala, kuna mazito Allah anakuondolea kabla ya kukuondolea lile. Yapo mazito nyuma ambayo yaliandikwa ya kufike kwa dua zako, istighfar zako, salatu ala nabi unazozifanya. Allah anasema kuliko huyu kumuondoshia hichi sasa hivi, acha kwanza nimuepushie hichi, kwa sababu hichi ni kizito kulikoni kinachotakiwa kwenda kumpata. Kwa hiyo subira ni kitu muhimu ndugu yangu. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, Allah atawalipa wenye kufanya subira pasi na kuwa na hesabu. Kuwa na subira ndugu yangu. Mitihani inapokufika kama hii, matatizo, usikimbilie tu moja kwa moja kulaumu na kushtakia, mbona mimi siponi, nimekunywa dawa hii. Allah, tawakkal ala alhayy alladhi la yamut, tegemea kwa Allah. Najua kuna siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataniokoa na mtihani huu mzito kabisa niliyokuwa nao. Sasa kwa ndugu zangu ambao mna maradhi na unahisi kabisa haya maradhi yana asili yake yanatokana na uchawi, na huenda ukawa uchawi wa maagano. Kama una sukari ndugu yangu mpenzi unayenitazama, kama una sukari, sukari isiyosikia dawa, sukari yenye maajabu. Nikisema sukari yenye maajabu mnanielewa. Maanake zipo baadhi ya sukari ni sukari ya kawaida, mtu akitumia hata dawa za kihospitali sukari inapoa, lakini kuna baadhi ya sukari zinawachanganya mpaka madaktari.
Sukari haisikii dawa. Una presha, lakini presha isiyoeleweka, presha yenye maajabu. Nikizungumza hivi mnanielewa vizuri. Yani kuna magonjwa hayapo katika mfumo wa kibiolojia ya kawaida. Wewe unaona hii ni sukari, kumbe ile sukari nyuma yake kuna mavitu mazito yamekaa kule nyuma. Mafigo sijui yanakuandama, ama una matatizo mengine. Ndugu yangu mpenzi Muislam na mpenzi katika imani, kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumewajia pia na hii solution. Huu ni mchanganyiko wa miti kadhaa na miti pori inayopatikana porini kwa ajili tu ya kutibu wale ndugu zangu ambao wanateseka na maradhi aidha ya sukari, aidha ya presha, lakini hayo maradhi yanatokana na maagano ya uchawi. Na ili kujua kama maradhi yangu mimi haya yanatokana na agano la kichawi, ni maradhi ambayo pale unayaona mpaka madaktari yanawastaajabisha. Umetumia dawa zote, wenzako zinawasaidia, lakini wewe haikusaidii. Sasa hii mti unaiona ndugu yangu Muislamu, hii mti wallahi alazim ina maajabu makubwa kabisa ambayo Allah ameweka ndani yake. Hii dawa kwanza peke yake, hii dawa ina act as a poison katika mwili. Yani hii inakuwa kama sumu kwa sihiri. Yani sihiri haikai hata kwa bahati mbaya inapokaa mti hii. Hii mti unaiona hata ikiwa imeota tu barabarani kawaida, mchawi hawezi kupita katika eneo ile. Sikwambii wewe utakayoenda kuiweka katika mwili. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna shaitana yajri majra damin, shaitani anapita mapito ya damu. Sasa hii inakwenda kukaa katika damu, inakwenda kuvurugika na kuchanganyikana, inapita katika kila mshipa wa damu. Na naomba nikwambie, hii dawa inatibu mpaka maradhi ya kifafa kinachotokana na sheitani. Sheitani anayeleta kifafa huwa anakaa katika tezi ya ndani kabisa katika kichwa, sehemu ambayo dawa kufika inakuwa ni ngumu, lakini hii dawa masha Allahu taala wa tabaraka arrahman inapenya katika sehemu zote, inarekebisha mpaka baadhi ya mifumo iliyoharibika kwa matatizo ama maradhi yanayotokana na uchawi. Sasa hii ndugu yangu Muislamu ni dozi ambayo mtu anaweza akatumia ndani ya wiki moja. Humu ndani kuna vipakti tumeviweka. Ni pakti unakunywa asubuhi, pakti nyingine unakunywa mchana, na pakti nyingine unakunywa kwa siku. Unakunywa vipakti vitatu kwa muda wa siku 7 biidhni rabbil alamina. Kama una agano lolote lile la kichawi ambalo lilikuwa linakufesi, na hii ndugu yangu si kwa maradhi peke yake, hata wale ndugu zangu ambao mnateseka kwa maagano ya kichawi juu ya kazi zenu, kazi kupata imekuwa ni ngumu, kazi kupata imekuwa ni shida. Upo mfumo wa hizi dawa zinawekwa katika mfumo wa kuoga pamoja na kuchanganya na baadhi ya mafuta. Mfano hapa tuna mafuta Zaitul Barak, mafuta ambayo yamewasaidia wengi katika ndugu zetu ambao wamechukua product yetu hii. Haya mafuta mnayaona yakichanganywa na huu mti ndani yake, kwa mtu ambaye mambo yake ni magumu kutokana na maagano ya kichawi, mambo yake ni mazito, kila analolishika linakufa, kila analolikamata linakufa, basi haya mafuta ni mujarrab sana endapo yatachanganywa na huu mti, kiboko kabisa juu ya maagano ya uchawi. Kwa ndugu yangu ambaye unateseka, una sukari isiyoeleweka, una pressure isiyoeleweka, maradhi yasiyoeleweka, ndugu yangu ambaye mambo yako ni mazito, mambo yako ni magumu, kila unalolishika linakufa, haya mafuta ni mujarrab zaidi, lakini anatakiwa yachanganywe na huu na hii mchanganyiko wa hii miti ya ajabu. Masha Allahu Taala, ni miti ambayo Allah ndani yake ameweka siri kubwa ya kupambana na maagano wanayoingia watu ya uchawi ambao wenyewe walishanufaika baadhi ya nyakati, lakini umebakia wewe ndugu yangu mpenzi unayenitazama unateseka. Na haya hatuyafanyi ila kutafuta msaada katika jamii. Kuna baadhi ya watu wanasema mashekhe wamekuwa wauzaji wa dawa na nini. La, hizi dawa ndipo ambapo ndani yake Allah ametia shifaa. Na wapo baadhi ya watu wanateseka na haya mambo, namna ya kutoka na kujinasua hayawezi. Na sisi Allah ametujalia kuwa na ilmu hii, ni lazima tuyafanye haya na lazima tuyatangaze haya ili tu tuweze kuusaidia umma huu unaoteseka hivi sasa. Kumbuka ya kuwa shifaa mtoaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni jitihada zetu sisi kama binadamu, kwamba huenda kwa asbabu hizi Mwenyezi Mungu akakata mizizi inayokuandama ya uchawi mbalimbali zilizokuwa zinakuandama katika mwili wako. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale wenye kusikiliza kauli na wakafata kauli zilizokuwa njema insha Allahu Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu na mpenzi katika imani, usisahau ya kuwa tunapatikana Kigamboni Tuangoma, sehemu inayoitwa Mwembe Mtengu. Kwa mawasiliano zaidi namba zetu ni hizo mnazoziona hapo chini.
Kwa maulizo zaidi unaweza ukanipigia moja kwa moja insha Allahu taala, na tukaweza kukusaidia juu ya mambo mbalimbali yanayokutesa na yanayokusumbua, hususan yale ambayo yanayotokana na masala mazima ya uchawi. Shukran lakum wa jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.